Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Siku zote tangu nianze kuchukua tarehe 1, nilichukua tarehe 30, sijui ilikuwa tarehe 28. Kwa hiyo kutokana na mazingira yangu ya kazi ikabidi kuna vitu nitafute chupa ambazo za kujaza zile dawa. Ndio
Swali unaulizwa lingine unajibu lingine. Nikuuliza hivi, hadi leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
yaani tuseme siku ya ngapi tangu tarehe 1 mpaka leo inafika siku wiki ngapi? Wiki 2 na siku 2 sijui siku 3.
Una uhakika?
Sina uhakika sana. Sema sijawahi kuacha, yaani kila siku natumia tangu hiyo tarehe 2.
Tokea tarehe 2. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 17.
7. Au tarehe 18.
Leo tarehe 18.
Ukitizama taswira yako au tathmini ya kabla hujatumia dawa na baada ya kuanza dawa yetu, kitu gani unaweza ukaniambia?
Uchovu, wa kwanza uchovu. Uchovu mara kwanza ni kwa mwili wangu mchovu, sasa hivi kawaida. Alafu kwenye kukojoa yani, nakojoa sana. Kukojoa sana. Ila kwenye mwili wangu sasa hivi naukuta tu uko sawa. Uchovu umeniisha.
Kwa shughuli zako unazifanya kwa ufanisi. Kitu kipi ambacho kina kukwaza au kilikuwa ni kikwazo kikubwa kwako kwenye changamoto ya maradhi ambayo ulikuwa nayo?
Kwa kweli kutumia dawa hizo kila siku pia ni changamoto.
Changamoto kutumia vidonge kila siku.
Vidonge.
Na ni hospitali gani ulikuwa unachukua vidonge?
Hapo hospitali moja cha ng'ombe.
Cha ng'ombe. Na ulikuwa unachukua kwa muda gani?
Nilikuwa nachukua, wanaanza kwa wiki, kuja kwa wiki 2, kwa mwezi. Sasa hivi nilikuwa ndo nachukua za wiki 2.
Kwa sababu unachukua ya wiki 2 ya mwezi?
Wiki 2.
Ya wiki 2. Ina tafsiri ipi ya wiki 2? Ina tafsiri ipi ya mwezi? Ina tafsiri ipi ya miezi 6?
Ya wiki si wanakuwa wanakuhesabia.
Na wanakuhesabia, yani kutaka labda utumie vizuri au vipi? Changamoto za uchovu, ulijaribu kuwaomba ushauri kitu gani ufanye ili uondokane na uchovu uweze kufanya shughuli zako za kawaida?
Hao wanasema ndo inavyokuwa.
Ndio inavyokuwa.
Ukiwa unatumia hizo dawa ndo inavyokuwa.
Kwa hiyo lazima uvumilie hiyo hali. Au umeivumilia au ndio hivyo tena?
Si ndo kama hivi tunahangaika tena.
Kutafuta ufumbuzi. Okay. Tofauti na uchovu, kitu kingine kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Kutapika.
Kutapika.
Zile dawa zina kichefuchefu.
Kwa hiyo inakulazimu kila baada ya muda utapike. Okay. Kingine ni kipi ambacho kilikuwa kinajitokeza?
Labda kuharisha. Tangu nianze kutumia hizi dawa hizi sijawahi kuharisha.
Kwa
Choo changu kinatoka kawaida.
tukianza kutumia dawa zetu, kuharisha kumekata, kichefuchefu kimekata.
Imekata.
Okay. Kingine kipi ambacho unaweza ukaniambia? Au kitu bado ambacho hichi unakiona ili kikiisha hichi utakuwa uko sawa kabisa katika kuendelea na harakati zako?
Yaani mpaka sasa hivi mimi najiona tu mwili wangu uko poa tangu nianze kutumia dawa hizi. Niko poa.
Au uko poa? Poa maana yake nini?
Yaani niko sawa.
Uko sawa. Kulikuwa umechemka, sasa hivi umepoa, uko sawa.
Niko sawa. Jasho linatoka, sio kama zamani. Jasho lilikuwa sitoki jasho.
Na unakimbia kwenye shughuli gani?
Naishi lakini nauza chakula.
Shughuli gani zako za yani ile pilika pilika au
Sitoki jasho hata kwenye hiyo pilikapilika. Jasho sitoki.
no?
Nikauliza hospitali wananiambia ukishakuwa hivi ndo hali hii inakujia.
Wali unauza shilingi ngapi?
Nauza, yani sehemu iliyokuwa mimi vyakula vina bei kidogo.
Shilingi ngapi?
Kuanzia 5,000, 6,000 kuendelea mbele.
5,000 sani?
So, yani kwa mfano chips kuku, yani kama hoteli fulani hivi.